J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu sana kwenye exclusive interview, na tunafahamu hivi sasa tupo katika dirisha la usajili na tangu Julai mosi ndipo ambapo lilikuwa wazi. Tunazungumza tetesi za usajili na niko na mchambuzi hapa, mchambuzi mkubwa kabisa Dominic Salamba, na wakati huu wa usajili ukitembelea peji yake utaona vitu kadhaa wa kadhaa ambavyo anakuwa anapost na amekuwa na wafuasi wengi sana ambao wanamfuatilia. Kikubwa hapa tunazungumzia vilabu vikubwa viwili ambavyo vinafuatiliwa sana hapa nyumbani, Young Africans na Simba Sports Club, kutokana na vile ambavyo wanasajili. Young Africans wanaendelea kushusha vyuma na tunasikia tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa. Nimemtafuta Dominic Salamba tuweze kuzungumzia tetesi za usajili ambazo zinaendelea hivi sasa. Dominic Salamba, habari?
Mimi niko vizuri kabisa.
Salama.
Mungu ni mwema.
Dominic Salamba, tetesi za usajili ndicho kitu ambacho kinazungumzika hivi sasa. Na tuanzie moja kwa moja kwenye tetesi ambayo hivi sasa inachukua sana headlines. Anaitwa Andy Bobwa Boyeli. Utanisawazisha jina lake kama nilitaja sawa.
Ni kweli uko sahihi.
Yes.
Matamshi ya hizi lugha za watu kidogo inategemea na mtu anayetamka. Kwa hiyo uko sahihi.
Huyu alishawahi kucheza Zesco pale, si ndio? Na sasa hivi yuko Afrika Kusini, mara ya mwisho Sekhukhune.
Yeah.
Anahusishwa na Young Africans. Nataka nifahamu ni mchezaji wa aina gani, lakini pia watazamaji wangu waweze kufahamu ni mchezaji wa aina gani na je, ana nafasi ndani ya Young Africans?
Kwanza nafikiri ukianza na nafasi mpaka klabu inamhitaji, maana yake imeona, kwa sababu yule haji bure, haji kutembea, maana yake kuna gharama zinatumika. Watu wanakaa chini, wanazungumza, wanafanya trial, vikao na vitu vingine vingi kwa maana kuweza kumpata, mnafikia mpaka makubaliano. Kwa mpaka klabu inaamua kuchukua hatua za kuweza kufuatilia, maana yake wamegundua kwamba anaweza kufiti kwenye kile ambacho wao wanakihitaji kwenye timu yao. Tuanzie hapo. Lakini pia kwa maana ni mtu wa namna gani? Ni mchezaji ambaye tunasema kwamba ni mshambuliaji wa kati. Nikisema mshambuliaji wa kati ni kwamba huwezi kunufaika naye akitokea pembeni. Kwa maana pengine kutoka kulia au kushoto, ni mtu ambaye ana matumizi makubwa sana ya nguvu na umuone akitoka nje ya box. Muda mwingi unakuta yuko yeye ni rafiki mkubwa wa kwenye 18 ya timu pinzani na ni mzuri zaidi kwenye matumizi ya nguvu, lakini pia anafunga magoli mengi sana ya mipira ya vichwa. Kwa hiyo kwenye aerial balls ana accuracy kubwa sana, lakini pia ni mzuri kwenye mipira ya chini. Kwa hiyo kwa setup na nature ya Yanga jinsi ilivyo, walikuwa wanatafuta mtu kama huyo, kwa sababu Yanga inaweza kupata magoli kutoka maeneo yote, kutoka kulia, kushoto, katikati. Ina viungo, ina walinzi wenye kariba ya kuweza kufunga. Lakini kuna wakati timu inakuwepo kwenye mechi ambayo inakuwa ina uwiano wa 50-50, ambako ungetamani kuona kila kundi la wachezaji likiwa katika eneo husika. Yaani viungo wa ulinzi wafanye kazi yao, viungo wa ushambuliaji waanze kuplace, lakini apatikane mtu ambaye atakuwa kwenye eneo la mwisho, kwa maana kwa contain wale walinzi wawili. Ndiko unapoweza kumhitaji Andy Boyeli kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu ukiangalia aina ya washambuliaji ambao wako nao wote wawili kwa saizi ni watu ambao tunasema kwamba wanakuwa wanakimbia kwenye eneo la kati. Mzize hawezi kukaa paka aka contain walinzi wawili, anatamani aweze kutoka pembeni alafu ndo aje kwa taki akiwa anaingia ndani. Lakini pia ukija kwa upande wa Dube the same. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati mwingine unakwenda kuacha space kwa walinzi wakati wawili na kufanya kiungo timu pinzani aweze kuwa free, kwa maana kwamba unaweza kumalizana na walinzi pembeni. Kwa hiyo akaamua atafute mtu ambaye atakaa katikati pale na kuweza kuwafanya walinzi wakati wote waweze kumwangalia. Lakini pia ukiangalia Yanga hawana rekodi nzuri katika msimu uliopita kwa magoli ya cross. Ukianza kuhesabu magoli waliofunga, maana Yanga wameweka rekodi moja ambayo si kama wenyewe wanaifahamu, ni miongoni mwa timu chache ambazo zimekusanya pointi chache kuliko magoli waliofunga.
Kusanya pointi chache kuliko magoli.
Magoli waliofunga. Yaani Yanga ana pointi 80 na ngapi? 2. Lakini amefunga magoli 83. Hiyo kitu kiitafuta ni rekodi ambayo ameiweka. Nadhani kama washawahi kuifikia katika historia yao. Na ni timu kama 5 sita duniani ambazo zina hiyo rekodi katika msimu huu. Kuna PSG, kuna Bayern, ziko timu chache ambazo zimefikia rekodi. Kwamba unakuwa una magoli mengi kuliko alama ulizokusanya, kwa sababu unaweza ukawa una pointi 30 lakini ukawa na magoli 10 tu, ukashinda goli moja moja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika magoli mengi waliofunga 83, nihesabie magoli mangapi yalikuwa ni magoli ya vichwa. Kwamba ilipigwa cross wakafunga. Hayafiki hata 10% ya magoli waliofunga. Unaona?
Lakini ukiangalia katika mechi ambazo zinakuwa ni ngumu, wakati mwingine ni ngumu vile vile kuweza kupenetrate na kuingia katikati, sababu timu zinakuwa ziko very compact. Kwa hiyo itakulazimu ushambulie kupitia pembeni, na hamna namna ambayo itakufanya ushambulie kupitia pembeni kama utakuwa una watu ambao wanaweza kumalizia mipira pembeni. Kwa nafikiri hesabu yao imeenda mbali zaidi katika hiyo jambo.
Pale Young Africans kuna Prince Dube, kuna Clement Mzize umemtaja hapo, kuna Ecua Celestine, kitu kama hiko. Ushindani huu ambao upo, unaona ataenda kuchukua nafasi kirahisi kwa quality ambazo anaenda kuzikuta tayari?
Yaani narudia tena, mpaka Yanga wanaingia sokoni wanakwenda kumtafuta, maana yake wameona kuna gap. Na nimetoka kuelezea sasa hizi kwamba ni kwamba Yanga wamekuwa na changamoto na mtu wa mwisho. Mtu wa mwisho. Kama timu inaamua sasa sawa kuwashambulia au kama timu inaamua kupaki basi, Yanga mnafanya nini? Kwa hiyo walikuwa wanatafuta mtu wa kati, mshambuliaji wa kati. Na ukiangalia nimekwambia kwamba kumwangalia Dube na Mzize sio washambuliaji wa kati asilia. Unaweza ukasema kwamba Mzize unaweza kusema pengine kama ni mshambuliaji ambaye anatokea pembeni, Dube ni kama namba 10 fulani. Ni mtu ambaye anashuka chini kuja kuchukua mipira, anashambulia kwenye movement. Yaani anaanzisha mwenyewe mashambulizi. Ngata hata goli ambalo alifunga Mzize mechi ya Simba, alianzishia wapi? Katikati. Ndio aina washambuliaji Yanga walionayo. Imetoka kwa Pacome, ikaja akatoa tena, ikaenda si kwa nani tena, ikaenda pembeni kwa Pacome, ikachukuliwa, ikapigwa, akaweza kuscore. Kwa hiyo watu ambao wanakimbia out of the box. Sasa sio kila mazingira ya mchezo yatakupa hiyo fursa, na hasa kwenye mechi ngumu, kwamba unaweza ukaja katikati ukachukua ukaanza kudominate ukaanza kwenda. Sio kila mchezo. Kuna mazingira itakuwa mechi ni ngumu, inabidi upige mpira mrefu, mtu ambaye atakonteni walinzi atageuka atafunga.
Sema Yanga kuwa na watu wengi watafuta option tofauti tofauti.
Yaani sasa Yanga wanatafuta option tofauti tofauti, yaani waweze kumiti all option ili waweze kuwa salama, hasa katika michuano ya kimataifa. Yaani kuna mechi unataka upate goli moja tu, mpira umekataa, tuna mpira ya kona ndio mnataka mfunge, mna haya mtu akapiga kona. Nimekuuliza hapa, Yanga katika msimu huu amefunga mipira ya kona mingapi? Apiga mipira ya cross mingapi akafunga? Ni magoli machache sana, mimi sikumbuki.
Alikuwa akizungumzwa sana Dominic Salamba hapa, mshambuliaji wa Singida Black Stars Jonathan Sowah, lakini tunaona usajili wake kama vile ambavyo wengi walikuwa wanatarajia kabla ligi kuisha, hivi sasa azungumzwi kabisa, na anakuja mshambuliaji ambaye pengine mashabiki wadau wa Young Africans hawakutegemea kabisa. Labda nini ambacho Young Africans watakuwa wamekiona?
Nafikiri nimetoka kuzungumza leo, nimeendea kwenye mtandao wangu, nimeweza kuzungumza na mashabiki zangu kwamba dili ya Yanga na Sowah imekufa. Imekufa kwa vitu vingi sana. Ujue Yanga uzuri wake wana jicho la kuona, na wana viongozi ambao hawasajili kwa miemko, ila wanasajili kwa matakwa ya kile ambacho wanakihitaji katika msimu unaokuja. Sowah ni mshambuliaji mzuri, lakini ana matatizo mengi ndani ya kiwanja ambayo wakati mwingine yanaweza kwenda kupunguza ule uzuri alionao. Sasa kama kuna nafasi ya kupata mtu mwingine ambaye anaweza kufanya kitu kama hiko, kwa nini uriski katika mazingira ambayo unaweza kuwa na mshambuliaji ambaye katika mechi 30 za msimu akawa amekosa tu mechi 10 kwenye consistency nyingine, akawa yuko na matatizo mengine nje ya kiwanja. Kwa nafikiri issue ya discipline imekuwa ni miongoni ya yale ambayo pengine Yanga kaona kwamba wanatakiwa waweze kuachana naye katika dirisha hili. Kwa nafikiri waliamua kuahirisha kumsajili.
Tukizungumzia pia usajili mwingine wa Mohamed Hussein Zimbwe, amekuwa akihusishwa na Young Africans. Kwako ni usajili ambao Young Africans walikuwa na uhitaji au ule usajili ambao wengi wamezoea kusema kwamba kama wanaibomoa Simba Sports Club, yani usajili wa kuikomoa Simba?
Sasa unaibomoa Simba ili uende kujenga Mtibwa? Unaibomoa Simba ili ukajenga Yanga. Na siku zote unapokuwa bora kisha kama vitu vyote bora vinakuwa viko kwenye upande wako. Ndio maana leo ukienda kwa Cristiano Ronaldo unakuta magari yote ya kifahari yako pale. Sio gari moja. Kama kuna Lamborghini, kama si kuna nini, Audi, zote ziko pale. Kwa nini sasa sichukue tu moja akachukua labda ndio ya Audi sio akakaa nayo? Unapokuwa bora vitu vyote bora viwe kwako. Kwa hiyo wanachokifanya wanatengeneza ufalme wa soka ya Tanzania. Lakini pia nikuulize tu kitu moja kisaizi kidogo tu simple. Katika mabeki wa ndani wazawa, nani ambaye ana uwezo kama Shabalala?
Kwa namba anaocheza hamna.
Sasa kama unapata bahati ya kumchukua, kwa nini usimchukue? Na ni mzawa nyumbani. Si unaelewa sio? Kwa hiyo ni akili kubwa tu ambayo ndio itakwenda kuelewa kitu kama hicho. Ni mtu ambaye ni national team player. Sawa? Ni kapteni wa Simba kwa muda mrefu, ana experience kubwa, amefika mafanikio yote ya Simba akiwa kama kapteni. Unapata nafasi ya kumchukua, kwa nini usimchukue?
Namchukua. Kwa hiyo ni usajili mzuri unaolipa kwenye klabu yao.
Kwa usajili huu kuna mashabiki wa Simba wameanza kutengeneza ile sintofahamu, wamekuwa na hofu kusema kwamba anaondoka Mohamed Hussein Zimbwe, lakini pia ambaye alikuwa mbadala wake ameshaondoka ndani ya Simba Sports Club. Kama Yanga wamefanya kwa kuikomoa Simba.
Sasa kwani Mohamed Hussein alikuwa mchezaji wa Simba? Ametumikia ule mkataba Simba walikuwa nao. Unabakisha miezi 5, miezi 4, miezi 3, miezi 2, miezi 1. Hapana, ile ni biashara. Yaani hii ni biashara pase. Sawa, Simba furaha yao ni wachukue mataji. Wakichukua mataji Simba, maana yake Yanga watakuwa hawana amani, hawana furaha. The same na Yanga ichukua mataji ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo mwenye uwezo, mwenye technique, mwenye mbinu ndio atakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba tu wamezidiwa hasa kwenye upande wa kuweza kumshawishi mchezaji na kufikia mahitaji ambayo alikuwa nani alikuwa anahitaji. Ndio kubwa ni hilo tu.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.